Show your love, show your love. Professor Hamo. Mungu yu mwema. Good. Hamo, Professor Hamo. Hamo, Professor Hamo.
Holiday imeisha. Nimesikia Kenya is the coolest country. Uliza watu wa Moyale. Sijawaigilia. Hata mimi nilikuwa huko nikajiuliza tuko Kenya bado ama ni risiti nilikuwa naitisha ama ni passport. Kwa hivyo, hey, this is awesome. Kihiki understanding. We. Hii ni shamba hii. Wanaume mko hapa mkisalamiwa na huyu jua kuna eka inaenda kupotea. Ndo wale mnaenda kuandikisha risiti ya shamba akiwa na wewe, ukienda kuulizwa uandike nini, anakuguza na hapa, unasikia unaitwa nani? Wanjiru. Shamba inaenda hivyo. Shamba inaenda juu ya kala. Ni kala lakini inaweza kuchanganya. Oi. Leo before we start, I want to quote one of our contemporary philosophers who said, and I quote, inaweza iwezi. Inaweza. That is a philosopher who has really changed the way we are seeing things. Inaweza, iwezi. That is an adjective followed by a noun that is combined to form what we call an oxymoron. Najua ni wengi hawajashika kitu, lakini just tengeneza sura ya kuonesha unajua kitu nimesema. Now, kuna oxymoron nyingine nimeangalia. In a country of 40 million people, 42 tribes, tuko na 47 governors. Hiyo inaweza iwezi? Nikuuliza tu, sijaongea na mtu. Kuna kashida ningependa tuongelee. Sijui kama nyinyi inakuwa shida kama yangu. Mshahara haiwezi ona giza mbili. Sijui kama nyinyi mnakuwa na hiyo shida. Eh? Ukilipwa saa hii uone giza, kesho ukiangalia giza hauna mshahara. Hujui ilienda wapi, hujui, unaangalia unashindwa, na nilikuwa nayo, si nilikuwa nayo. Mpaka siku hizi inafanya hivi, nikilipwa napiga selfie nayo. Ndio kesho nikijiuliza nililipwa, nafungua tu simu naenda hapo kwa history. Yenyewe ni ukweli nililipwa jana. Lakini sijui ni wapi ilienda. Mshahara ina share the same characteristic na pesa ya bibi. Wanaume unajua ukipatia bibi 1000, upeduke kuosha mkono, urudi umwambie nipatie 100. Hanaga, hanaga. Hajui hata yeye hajui. Hata yeye ukioga hajui. Hata yeye anakuuliza ni pesa tunatoa wapi pesa? In fact hata tunataka mingi. Sasa wanaume wacheni niwaambie, pesa yako mwanaume, pesa yako iko na watu wawili, ni ya watoto na bibi. Wewe ni change. Ile inabakia ndio yako. So how do we increase the change? Siku ile umelipwa na wanajua umelipwa, ukiingia kwa nyumba ingia na disclaimer. Ah, hiyo kazi mimi nawacha. Yaani mwezi mzima nimekaa hapo nikigojea mshahara, siku ile nalipwa ndo wananiambia wanakata ile mashini tuliangusha. Hata wamenibakishia 4,000 ndio hii niko nayo. Hiyo ni kutafuta change. Ni kujiongezea change juu change yako hiyo ndio hii. Wanaume tunapitia shida. But kama kuna shida kubwa pesa. Pesa. Pesa unajua 1000 ni kubwa sana. Watu wanachezea 1000. Ushaitoa 1000 kwa kikao ya vijana mkiongea. Utoe tu 1000 uwekelee juu. Wanasahau hiki kila kitu ilikuwa inaendelea, unasikia hey, Buda. Buda. 1000 hata ukienda nayo kwa soko kutafuta change ndio utakuta mtu anakupatia mashida zake zote. Nisaidie na change. Imagine hata sijafungua, ndio nimefungua biashara hata sijauza. Bas we nisaidie na yako.
Kanjo vile wametusumbua kanjo. Mimi sijauliza kanjo, ni 1000. The power of 1000. Pesa ya ndovu ni mzito. Lakini kama kuna kitu ningependa tuongele, hii ndio ile wakati unaingia kwa ploti na kumfu kwa sababu hujalipa rent na imefika 17th. Na kuna wachokozi wajinga. Sasa ile tu unaenda kupita nyumba ya caretaker, ndio rafiki yako wa namba 44 anaamuka. Ni aje oti? Na uko hapo nje ya caretaker. Sasa caretaker anatoka juu amekutafuta. Anasikiaga harufu ya stove lakini hajai kuona kwa kimacho. Hajai kuona harufu inanukia kwa. Sasa anakupata uko hivi, inabidi ujifanye ni tai chi. Buda. Unajua siku hizi jua security, security ni wewe, security ni mimi. Uchokozi mtupu. Ni kama watu uchokozi akina. Unajua shetani hufuata mtu. Wewe umejikaza hutaki shetani, shetani anakufuata. Shaikuwa na mtu kwa hostel, mko wawili, hamuna kitu, pesa mko nayo ni shilingi 10 ya boga. Alafu anatoka, akirudi anarudi akinuka nyama. Shaipatwa na hiyo hasira. Amekula motura ya 10 bob lakini hasira anakuletea ni ya nyama ya 1500. Hasira unashindwa. Ama hawa watu wanakuitaga harambee. Anakuambia kuja harambee tarehe 16. Hata ukubuki. Inapita siku mbili baada ya harambee anakutumia message. Thank you so much for coming. Your contributions were highly humbling. We even surpassed the target. Na anajua kabisa haukukuja. Unajua? Yaani ni kama anakuambia with or without you we did it. Sikia hivyo. Sikia hivyo. So as we start this semester, ningependa we need to interrogate my new book on talents. Unajua kuna watu wako na talent za ajabu ajabu. Ushaitoka na mtu town, umekaa nyuma kwa matatu, yeye ako hapo mbele na dereva. Mnazunguka roundabout, mnapata jam. Alafu anauliza dereva, hii jam imetoka wapi? Dereva usijali, niko na jibu. Dereva, kama ni wewe uulizwe swali ya kijinga kama hiyo, pedukia mwambie watu wa General Motors wametoa gari zao zote, ndio hizi. Hapa in fact hapa mahali tuko, hii sio barabara, hii ni showroom. Shuka uangalie gari unapenda. Mjinga. Unajua kuna watu kikiswali unashindwa hiki ni kijinga kia aina gani? Ama wale wajinga wengine, sijui kama mnawajua. Umekaa na mzee kwa nyumba mnaona news. Alafu politician ambaye yeye hapendi anatokea anaanza kuongea. Unaona mzee amechukua remote anafinya mute. Alafu anakuuliza, sasa huyu ni nini anasema huyu? Una shida wewe. Si one mute usikie ni nini anasema. Kwani mimi naona nasikia can I read lips? Mimi naweza soma lips. Leke tumia nini? Tumia. Hiyo ni talent ya ujinga. Lakini wale wanakuwa na ujinga kabisa, na najua kila mtu tumekutana na yeye. Ule mtu unakuwa mmesimama mahali jua imechoma. Anakuambia, hii jua hii. Hii jua hii. Hii ni mvua. Hii jua ni mvua. Ni mvua kabisa. Na ukinusia nguo unanuka pasi, ni vile umechomwa, lakini hii ni mvua hii. Hii mvua hii ni mvua hii. Hakuna kitu unania. Hii ni mvua. Mungu awabariki sana. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.